Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Margaret Rafael Mwacha, natokea Kaliua Kati. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata sehemu sahihi ya kuabudu. Nilishahangaika sana katika makanisa, lakini kafika mahali mpaka hata nilikuwa siendi kanisani kabisa. Nina shughuli nafanya ya kwangu binafsi, nikaa nafanya kazi, lakini badala ya kuendelea naendelea kurudi nyuma. Nimerudi nyuma mpaka mtaji niliokuwa nao ulikaribia kukata. Namshukuru Mungu aliyenionyesha kwenye hii madhabahu. Toka nimeanza kuja kwenye hii madhabahu, nimeanza kumtolea Mungu fungu la 10 siku ya kwanza. Baba anakuambia weka sadaka huko kifuani mwako, mwambie Mungu shida yako. Nikaa nimemwambia Mungu kwa sababu mtaji wa kwanza umeshakata. Nikamwambia Mungu nina shida ya mtaji. Kwa hiyo unaweza kukutana na watu wana hela lakini ukamfuata ukamwambia nikopeshe hata kwa riba nitakurudishia, lakini kukupa ni ngumu, kibali huna. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu nakutolea fungu la 10 kwa uaminifu, naomba usiniache. Katika Malaki Mungu ulisema tukutolee zaka kwa uaminifu. Naamini Mungu naye ametenda. Nimepata mtaji na nashukuru Mungu sasa hivi kazi nafanya vizuri. Namshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi. Amepata.
Ipo siri sana katika utoaji ndugu zangu, na hapo Mungu atakapokutendea usiache kumpa shukrani. Fungu la 10 ni muhimu sana. Nashukuru.
Amepata nini? Si useme.